Unasikia Katarina? Kwanza yani bado siamini kama kweli umefungua moyo wako ukakubali kuwa na mimi.
Ah, hamna, unajua mambo mengine bana ni mambo ya Mungu. Huwezi jua bana.
Kwa sababu kama ile neno mpenzi kweli nilikuwa nalisikia kwenye redio tu, lakini Mungu alivyo wa ajabu, yeye wakisema mpenzi msikilizaji, leo nalisikia kwako.
Jamani.
Na mimi najiona mtu katika watu.
Hujawahi kuitwa mpenzi hata siku moja?
Sijawahi kabisa.
Jamani, pole. Lakini sasa ni wakati lako. Takuita sana nani mpenzi.
Sasa mimi nilikuwa na ombi lingine. Kwanza sasa hivi ni wapenzi tayari.
Mimi na wewe. Wapenzi wasikilizaji.
Ombi langu nilikuwa nataka kama itawezekana sasa hivi twende sehemu yani tukakae tukalale.
Yaani HD kitu kidogo tu kwenda kupumzika kwenye nyumba kulala wageni ndio kitu inakuumiza kichwa. Sasa hebu sema wewe unataka tuende maeneo gani? Mimi kitu kama hiyo siwezi kukataa. Unajua mimi kwenye roho langu kwa kweli moyo langu kitu kama hiyo kupinga ni ngumu.
Yeah. Twende nani hapa Kutetere.
Kutetere hiyo hapo? Ah, wapi Kutetere mimi siendi na. Kutetere feni yao ni puk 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 ulali kelele msiku mzima. Yaani pale huwezi kuongea kitu.
Ah, basi twende hapa Stereo C.
Ha! Sile ungalutedi. Ah, subutu kule unipeleke. Kule nilienda na jamaa bana. Sasa hajalipa. Tukirudi tu pale nadaiwa. Tafuta sehemu nyingine. HD wewe mkoa mzima unakosa magesti ya ise.
Ah, sasa kuna hii moja hii nini Tausi.
Tausi. Tausi si pale Engo Sheraton. Ha! He, itakuwa ngumu. Kitanda ya pale Tausi inatingishika. Ukikaa tu kelele mpaka chumba ya pili. Je, ukilala? Aise pale mimi siendi bana. Tafuta sehemu nyingine.
Sasa
Au tuende wapi? Ile Country Cofa. Malapa ya Country Cofa sasa. Unaweka kushoto kulia. Watu nasikia wanaibaga sana malapa pale.
Sasa, Basi fanye hivi.
Tuende ngoja.
Mlimani nafikiri itakuwa ni nzuri.
Mlimani Guest House.
Eh.
Siko Sakina?
Eh.
Subutu. Nani aende pale? Wale watu wanapiga chabo. Ile unazama tu chumbani na wenyewe hao. Yaani hata hujateremsha nguo, wameisha jaa unakula chabo. Sasa je, tukilala mpaka asubuhi si watu watapofuka macho?
Au sikia. Twende hapa Masoko.
Masoko dispenser.
Eh.
We, tutasimama HD.
Ah, sasa sisi tunaamua, sisi tunakaa.
Ah, pale labda tusimame mpaka asubuhi. Kunguni walioko pale. Ukikunguta shuka kilo 3 na mwaga. Ukikunguta taulo kilo 2. Labda tusimame mpaka asubuhi.
Sasa nao kunguni wamefuata nini Masoko lakini mbona sehemu nyingine zipo nyingi wangekaa hata porini huko jamani.
Kuna kunguni pale. Kunguni mpaka na vibiongo. Umekula watu vibaya mno.
Sifa tu kunguni. Basi sikia.
Sasa mbona unalia HD? Kwani mimi nimekataa? Shida ni wewe hujui mahali ya kwenda.
Sasa kila napokutajia wewe unapajua.
Na kwani wewe ilikuwa huna sehemu unajua?
Nitajie basi wewe, yani mimi basi.
Si tu enda hata Miserani. Unajua Miserani? Lakini goja. Kuna guest fulani jamani iko goja kidogo, mbona kichwa imekataa? Hebu ngoja, iko maeneo gani? Kama sio ni Magugu au ni Makuyuni? Makuyuni, ukiteremka pale Makuyuni, alafu na ni mkono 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 mkono. HD. Hey, wewe HD. Ona, sikia nimepata. Njoo nikwambie. Wewe. Njoo. Umbwa ya serikali nilikuwa unanijaribu. Wewe hata jina ya baba yangu ya pili hujui. Hayo si nyumba ya kulala wageni. Wakati ni mwenyeji huyu mtoto kwao si hapo juu. Sasa mwaka huu mtatu tena ukirudi na kutajia guest 300. So aiwe. Eti nakuja tena na ile kwenda kwenye nyumba ya kulala wageni. Nyumba ya kulala wageni. Wewe. Shukuru Mungu tuna mambo yangu leo ninga kupeleka mpaka kwenu. Nyumba ya kulala wageni ukalale mtoto ya karibu na nyumbani. Wewe kwanza unanipeleka mimi guest jua inawaka. Wewe ulijui wewe.